Wale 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 ndani ya Hamisi Sub County, ukipenda Hamisi Constituency, pamoja na Mheshimiwa Collins Ayugu Anyanje.
Benso Records.
Kuche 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 kuche. Hey! Kolo wali kolo.
Collins wa Ayugu.
Kolo wali kolo.
Collins wa Ayugu.
Mwana wa Anyanje.
Collins wa Ayugu.
Iwe Anyanje.
Collins wa Ayugu.
Enywe mama mboga.
Collins wa Ayugu.
Inywe mama mboga nywe.
Collins wa Ayugu.
Hey. I have whom Honorable Collins Anyanje Ayugu built or constructed a house just a couple of months ago. So we would like to see how far the house is, and maybe to get his sentiments about the same, what he has to say, what he has to tell Mheshimiwa, or yeah, what he has to say about the same. So we are nyumba hii ilikuwa inajengwa kwa baada ya kufadhiliwa au kudhaminiwa na Mheshimiwa Collins Anyanje Ayugu miezi michache iliyopita. Naona umeshaingiza na sasa hivi unaishi hapa. Una neno lipi la kumwambia mheshimiwa na yule mtu ambaye anakusikiliza?
Mi kitu ya kwanza namshukuru mheshimiwa kwa yale mambo amenifanyia, sababu nilikuwa nimeishi mahali pengine mahali pagumu. Wakati nilitoka huko nilipata nyumba yangu imeanguka.
Naam.
So wakati nilifika kwa mheshimiwa, nikajaribu kumwelezea, alikuwa ameita wageni. Mheshimiwa akaamua kunitolea kitu kidogo nijenge nyumba. Na nyumba ndio hii.
Yeah.
Nilishapambanako na ile pesa yenye alinipea nikatumiako mabati na kuijenga. So kuboma ndio ilibaki tu, hata milango alikuwa ameniambia ata nipromote, lakini niliona badala ya kukaakaa huko nje nikatengeneza tu milango fwagara fwagara tu, bora niishi kwa nyumba. So,
Kuna yeye kukufadhili hivyo ni jambo ambalo tumeona anafadhili watu wengi kuhakikisha kwamba wanapata makao na wale ambao hawana karo pia wanapata karo. Labda wewe kama kijana kwa sasa umeshajisajili kama mpiga kura? Manake pia atakuwa anasubiri kuona kwamba ifikapo mwaka 2027 atakuwa anahitaji pia msaada wako wa kumpeleka kwenye bunge katika eneo bunge hili la Hamisi ili awahudumie kwa jumla. Manake kwa sasa upo katika eneo wadi la Banja ambapo ni sehemu yake ama eneo wadi lake ambayo amesimamia kama mwakilishi wadi wa eneo hilo, na anataka kura kama awe mbunge wa eneo bunge la Hamisi ili awahudumie wakazi wengi wa Hamisi ambao wana upungufu wa mambo kama hayo. Labda upande wako umejisajili kama mpiga kura?
Mi nimejisajili kama mpiga kura kuanzia kitambo. Ingawa hii kura yenye iliisha, hii mwaka yenye, hii system yenye iliisha sikuwa. Nilikuwa nimeishi jela. Lakini hata huko jela pia nilipiga huko kura. Ingawa kwa jela hawapigangi kura ya hii ndogo ndogo, napigia president peke yake.
Naam.
Lakini nilipiga kura. So nilikuwa nataka nibadilishe ile kura itoke huko kwa jela ikuje ikue kwa eneo ya Banja.
Sawa. Tukirejelea kwa swala la nyumba, labda ni lipi ambalo limesalia ambapo ungehitaji labda iwapo angependa kukusaidia kukamilisha mradi huo kwa kikamilifu, ni kitu kipi ambacho kimesalia kufanyika?
Ni ile tu niliwaambia milango na madirisha hakuna, unaona hata madirisha yenyewe. Alafu nimalize kuboma, niongeze pale karumu kengine ingawa haka kamekuwa kadogo.
Ujumbe wako kwa wale ambao wanakusikiliza utawaambiaje kuhusiana na uongozi wa Mheshimiwa Collins Anyanje Ayugu?
Mheshimiwa Collins Anyanje Ayugu, nimeona miradi yake imekuwa mizuri. Ni mtu mwenye ambaye anaonekana kusaidia hii nchi yetu.
Naam.
Na tunaomba hii kiti yenye anaomba hii, anataka hii, tumpee ili ajenge Banja.
Naam.
Na ajenge pia Na maeneo zingine na Hamisi yote.
Hamisi. Naam.
Shukrani sana kwa muda wako na kwa kukaribisha hapa kwako. Tutamfikishia ujumbe huo na pia tunatumai siku zijazo yeye mwenyewe atakuja kuona mradi ambao aliofanya. Na shukrani pia kwa wale ambao wamekuwa wanatutizama, na tunazidi kuwaletea masuala, matukio kama haya kuonyesha kwamba Mheshimiwa Collins Anyanja Ayubu anahudumia wakazi wa Banja. Labda kwa kumalizia tu, Timothy, una jambo la kusema?
Yes, nina jambo la kusema. Mimi nimekuja hapa kwa nimekuwa nikitembea kuanzia Shiru, the whole seven wards za Hamisi constituency. Mheshimiwa Collins Anyanja Ayubu amekuwa na programu ya kujengea wale watu wenye hawajiwezi manyumba, na tulianzia Shiru, Baptist, kuna mama tumejengea huko, tumekuja Mhudu, bado kuna housing program inaendelea huko. Saa hizi tuko hapa Banja, pia tuko na housing program. Gisambai bado kuna housing program. Tambua bado tuko na housing program. Mheshimiwa Collins Anyanja Ayubu anatafuta ule mtu mwenye hajiwezi kabisa, kwa sababu kama huyu Tablei alikuwa na shida kubwa sana. Huyu Morris, in fact nyumba yake mvua ilikuwa inanyeshea ndani. Akakuja akalilia mheshimiwa, mheshimiwa akamsaidia, akamjengea nyumba. So leo tumepitia hapa tuangalie the progress of the house. Tumeona hapo mahali penye bado anahitaji usaidizi, na sisi kama timu ya mheshimiwa tutaenda tumuongeleshe pia tumwambie akuje amalizishe hizo shida. Na sisi bado tunatembea na Tablei, vile wewe umesema hivyo, sasa wewe ujipange, kwa sababu najua vile mheshimiwa ametusaidia hivi, ukitaka asonge hapo mbele pia uambie watu wengine kwa hii area, sasa wewe ndio ambassador wake, unawaambia uzuri wa mheshimiwa na tumsupport akuwe mbunge wetu, so that pia hapo mbele atusaidie. Asante sana, sina mambo mengi. Sisi tuko hapo na timu ya Mheshimiwa Collins ambao wamekuja na wanasimama na yeye na tunatembea kila vijijini. Sisi ni timu Kolo, tunatembea huko ndani ndani, sio kwa wadozi, tunaingia huko ndani ndani tukiangalia mashida yenye watu wa Hamisi wako nayo na tunawasaidia. Honorable Collins Anyanja Ayubu, housing program ina focus kwa wale watu wenye hawajiwezi, wale watu wenye wako na shida, na hiyo program bado inaendelea in all seven wards of Hamisi constituency. Tuhakikishe everyone is living a dignified life. Hata akuwe huyo mtu wa chini mwenye hajiwezi, mwenye ako aje, anaishi maisha mzuri. Asanteni sana.
Kabla hatujamaliza kabisa, sio swala la housing peke yake, ni masuala ya kuwashughulikia wale pia ambao hawajiwezi. Na juzi, siku chache zilizopita, tulimpeleka kijana Wesley katika shule ya mafunzo, na pia mheshimiwa anaangazia watu walio na ulemavu na anawasaidia na mambo mengi ya kuwasaidia wale ambao wanaishi maisha duni katika eneo wadi la Banja na pia katika eneo bunge la Hamisi. Kabla tujakata kabisa, naomba niungane na wapiga picha wa Mheshimiwa Collins Anyanja Ayubu tuone nyumba ambayo Morris Tabu alikuwa anaishi ambayo ilikuwa ni hafifu sana. John. Hivi ndivyo hali ilivyokuwa kabla Mheshimiwa Collins Anyanja Ayubu hajamjengea nyumba mkazi huyu wa eneo wadi la Morris Tabu, ukipenda Table. Naona ni nyumba ambayo ilikuwa na mabati kuukuu ambayo ilikuwa yamesha haribika, na wakati wa mvua alikuwa anapata tatizo sana, na hata wakati wa jua, miale ya jua ilikuwa inajipenyeza ndani. Kwa hivyo, kwa kumaliza tu kabisa, wale ambao wamekuwa wakiongea, labda wapiga picha, kuna the gesture I want to give those who have been criticizing Mheshimiwa Collins Anyanja Ayubu. And this is the gesture to you people who have been criticizing him. And it means silence. Thank you. Let's meet in the next episode.